Hello, habari zenu, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saum. Na leo tunafanya mikate ya Kiarabu inaitwa Hopsihab. Jamani, unga ambao natumia ni huu hapa. Unga unaitwa Aishara Company for Food Product. Kwa hiyo huu hapa ndo natumia mimi. Tunaanza kuweka yai moja, tatia unga, tatia na chumvi kiasi. Mimi napenda kutumia maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo nitatumia maji ya uvuguvugu. Unga tunakanda kama wa kaimati. Ngoja tuweke. Jamani, saizi ya unga inakuwa hivi. Unakuwa kama wa kaimati, ila wa kaimati kidogo unakuwa mwepesi zaidi. Huu unakuwa na uzito kidogo. Mimi napendaga kukanda na mchapio ili utoke madonge vizuri kabisa, uwe soft. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari, unawasha masaa 2 au 3, unakuja kuchoma. Hii mikate unga wake ni hautumii kama ule unga wa ngano, yaani ina unga wake special kabisa jamani. Kwa ndio hivyo, hapa iko tayari, ngoja tufunike tuache kama masaa 2 3 tuje kuchoma. Haya vipenzi vyangu, tunaanza kuchoma sasa. Na make sure umesogeza sasa unga wako hapa, maji. Unapomaliza unanawa. Chuma changu hichi hapa kipo jikoni. Samli unaipasha moto kidogo. Na hapa ni maji. Hili sinia la kuwekea. Kwa hiyo nitakuwa natia kwenye sinia. Nikishatia natia maji kidogo, na nyunyuzia maji kidogo, afu natia na mafuta kidogo, ndipo nakuja kuweka mwingine. Kwa hiyo tutaanza kuchoma chuma chetu kishapata moto. Haya, una make sure unafanya hivi. Unaona chuma chako kimepata moto, unachota sasa jamani. Umeona, unachota kama hivi, unakuwa unatandaza hivi. Hivi jamani, hivi. Umeona? Ndio hivi jamani, Hopsihab. Shamaliza kutandaza kote, unachukua hichi kutoa haya madonge donge, unafuta hivi ili mkate wako uwe soft namna hii. Kwa hapo mkate wako unatoka soft kabisa, unaona? Unayatoa haya namna hii. Huu moto wangu uko pembeni, moto wa katikati umekufa, kwa hiyo huwa nazungusha hivi chuma changu ili mkate wangu uive kote. Naona sasa naanza kuuandaa kuutoa. Umeona? Umeona jamani? Hii ndio mikate ya Hopsihab. Tunaenda wa pili tena. Tunafukia maji kama hivyo. Tunachota unga wetu. Umeona, unachota tu kama hivi. Unaanza sasa kukandika. Kama unakandamiza fulani, unaona jamani? Mambo haya. Umeona? Unaukandamiza afu unaurudisha juu namna hii. Unaona? Unachukua hichi sasa, unafuta yale madonge madonge ili kusudi mkate wako uwe soft and clear jamani. Umeona namna hii? Umeona? Sasa mimi moto wangu kwa ajili uko pembeni sana. Kwa hiyo nazungusha chuma. Umeona jamani? Haya. Umeona sasa hapa sasa ndio nautoa mkate wangu. Umeona? Hii ndio mikate ya Hopsihab jamani. Utoa kama hivi. Tunachukua maji sasa tunanyunyuzia hivi kidogo kwa ajili isikakamae. Umeona? Afu ndo tunachukua na mafuta tunanyunyuzia hivi kwa juu. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Ule turudie tena mwingine kama kawaida. Ishamwagia unga chuma chako, unaamini maji, unachota. Unaanza sasa namna hii. Nafikiri mnaona. Unakuwa unaenda haraka haraka jamani. Mimi nageuza chuma kwa ajili wangu uko pembeni jamani. Jiko langu la katikati limekufa. Unaanza kutoa sasa hii ili mkate wako uwe soft and clear. Umeona jamani?
Toa hivi, unakuwa tayari umeiva, unautoa. Mmeona, hii ndio mikate ya Hopsihab jamani. Kwa hiyo hivi ndio uchomaji wake. Kwa hiyo nitaichoma yote namna hiyo jamani. Haya jamani, vipenzi vyangu, mikate yangu hii hapa nimemaliza kuchoma. Sasa ukimaliza unabakisha unga kidogo. Mimi nimebakisha huu hapa. Huu sasa tunauchukua wote yani. Tunalitandaza hapa kubwa kwa ajili ya kufunikia hapo juu. Unalitandaza namna hii jamani. Umeona? Sasa ili unaliacha liwe nene kwa ajili ya kufunikia hapo juu ili mikate yako isinini, yani isikauke, kwa sababu ikikauka inakuwa inapuputika jamani. Umeona kama hivyo? Mmeona hivyo? Sasa unaliacha likaukie, afu tutafunika hapo juu sasa mikate yetu. Haya jamani, wewe niwaonyeshe sasa vizuri, mnaona? Makisha mikate yako inakuwa mwepesi, naona jamani. Mnaiona vizuri, inakuwa ni nyepesi, mnaona? Mingi imetoka, mnaona? Hii ndo Hopsihab jamani, mikate ya Hopsihab ndiyo hii jamani. Ndiyo hii, mnaona? Ndiyo hii vipenzi vyangu jamani, ndiyo hii. Mnaona? Ni mizuri, ni mitamu, binafsi naipenda sana jamani, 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 jamani. Ngoja tuangalie hili la kufunikia juu limekauka. Ngoja tugeuze. Ngoja tuligeuze. Mnaona tumeligeuza, ngoja likauke. Alafu tutaweka kwa juu, mtaona. Haya jamani, hili hapa ndio limeshaiva, tumeliweka kwa juu sasa. Hili linakuwa hivi zito zito ili kusudi mikate yetu isikauke, na hapa tutafunika na mfuko kwa ajili ikipigwa na upepo inakakamaa jamani. Nafikiri mmeiona vizuri mikate yetu ni hii. Nafikiri mnaiona jamani. Mnaona vizuri. Hii jamani ndio mikate ya Hopsihab jamani. Kwa hiyo hapa iko tayari. Unaweza ukalia na kunde, unaweza ukalia maharage, unaweza ukalia supu. Mimi leo nafanya na supu ya kuku. Siku moja nitawaletea recipe namna ya kufanya supu ya kulia Hopsihab. Inakuwa nyepesi nyepesi hivi. Unatia tu nyanya moja inakuwa nyepesi nyepesi hivi. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Na swali lolote niulize hapo chini kwenye comment. Kwaherini.